Sirisia. Wapi ile nyimbo ya Bukusu tuimbe hapa? Ndio sisi hapa. Mnataka tuimbe tusiimbe? Tuimbe tusiimbe? Ako mi tiendo nebo gaa, nebo kapkugo, nebo kapkugo. Kitieni olete utaro mpaka kule nyuma. Wapi mtu ya kamera apande hapa hii kitu hii? Yaani watu ya Endebess mumeamua tupige kura leo ama kesho? Mnataka tupige leo? Tuoneshe wakabila. Hata yule hapo Tronzoia aende asiende? Aende asiende? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Ametoa bata mpaka hii kamera ishinde mahali itapeleka. Wacha Endebess mkono kwa mkono namna hii niangalie. Endebess oye! Tuendelee tusiendelee? Mungependa kusikia Meja John Waluke aongee na nyinyi? Wapi nduru ya Meja John Waluke? Hey, mbona nyinyi hamchezi? Hebu cheza nione kwa mkono. Very good.
Haya, haya.
Very good.
Music imeisha. Haya, harambee! Nataka kuona hivi, nataka kuona hivi ya Ruto, William Ruto, William Ruto kila mahali. Nataka nione hiyo media ionyeshe. Harambee! Hiyo kelele haisikiki, nyinyi ni wengi sana. Harambee! President anasema anataka asikie vile mnasema, vile mnaitikia. Harambee! Ikakaribia. Sisi tumekuja hapa kwa siku ya leo. Tuko na Mheshimiwa Faruk, tuko na waheshimiwa hapa ya hapa, Mheshimiwa Bokose, Mheshimiwa Mama Kaunti yenyu, tuko na Mheshimiwa Wanyonyi na Pasu ambaye mnatarajia awe gavana yenyu. Harambee! Nyinyi ni watu wazuri, mmevumilia mvua na mawingu vile inatandaa hapa, na sasa tumekuja hapa kukuwa na nyinyi. Tumetumwa na rais wetu mpendwa. Mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto? Onyesha sauti na vidole hiyo ya William Ruto, nione, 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 nione. Harambee! Nyinyi mko na habari kwamba William Ruto ameng'ang'ana na nchi hii. Mko na ukweli kwamba wale wa kabila walinyang'anya pesa yote wakaenda nayo. Nyinyi mnajua hiyo? Wakawacha William Ruto bila pesa. Hawakutaka awe rais kwa ajili ya wivu, na wamekula miaka 35 wakiwa rais ya Kenya hii. Nyinyi mnafikiria aje? Imagine mtu ameshinda kuwa rais na wanapepa pesa yote wanatoa Central Bank, wanaenda nayo. Walitaka afanye nini kama rais? Lakini William Ruto ni mwanaume, ameng'ang'ana, amerudisha economy ya Kenya. Nyinyi mko na habari hiyo? Wangapi wako na habari? Nione kama mko na habari kwamba William ameng'ang'ana. Sisi tusimame na William Ruto. Hakuna rais mvumilivu kama huyu. Hakuna rais mwenye bidii kama William Ruto. William Ruto anajua kazi yake. William Ruto hana ukabila. William Ruto anawapenda sisi wa Kenya wote. Amerudisha Raila, wanafanya kazi kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya imekuwa nchi tulivu, imekuwa nchi ambayo watalii wanakuja, imekuwa nchi ambayo biashara inaendelea. Huyu vile alienda, au wakabila wakienda ng'ambo kule Amerika, si mumeona Kenya imetulia? Sasa hii mumeona maandamano? Mnaona, mnasikia maandamano mahali? Na kama wakati alikuwa hapa, si nchi ilikuwa inachomeka? Sasa alienda Amerika na wamemfukuza arudi. Kwa ajili ya kufika Amerika anaanza kuongea tabia mbaya, kutusi rais. Sasa hako kwa njia, hata nasikia fare imekosa. Anachangiwa ndio na wale wa Kenya wako huko wanamchangia ndio arudi nyumbani. Na ameambiwa na President Trump kwamba siku amempea notice ya siku 5 au ametoka nchi yake arudi alete matusi hapa kwetu. Nyinyi mtakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Na ngapi wanasema hatutaki? Nataka nione kwa vidole. Sisi hatutaki mtu ambaye anatusi rais. Iko shida.
Yo, kwamba nataka kuanguka ninasonga songa kwa ajili ya furaha na nyinyi. Unajua nimewafurahia sana vile mnapepa mkono na vile mna hebu nione tena, nione tena, nione tena, nione tena, nione tena. Rais amesema anapenda watu wa hapa hapa hii constituency, na yeye mwenyewe baadaye atakuja atatembelea hapa. Vile Mheshimiwa Faruku amesema mambo yote, mkiona Faruku hapa mmeona rais. Mnajua hivyo? Nyinyi mko na habari? Wangapi wako na habari Faruku wakikuja rais yako area hii? Na ujumbe ile anapeana ndio hiyo hiyo ambaye rais amemwambia enda ongea. Na si amemwambia barabara inawekwa lami. Watu wa opposition hawana agenda yoyote. Ukiwauliza agenda yenyu nini, ndio mnaomba kura, ndio mnataka William, wanasema sisi tunataka kutoa William Ruto kwa ofisi. Hiyo ndio agenda yao. Ukiuliza agenda za William Ruto, mambo ya maji. Ukiuliza agenda ya William Ruto, mambo ya barabara. Ukiuliza agenda ya William Ruto, mambo ya stima. Ukiuliza agenda ya William Ruto, soko zinajengwa. Ukiuliza agenda ya William Ruto, affordable housing. Ukiuliza William Ruto, anasema SHA kwa watu wake. Kwa unasikia hiyo mambo ya shule. Wewe imagine, na hawa hawana agenda. Agenda wanasema wanataka William Ruto atoke kwa ofisi. Kwani William Ruto amekosea nani? Yule mtu ambaye amekosewa hapa na William Ruto apepe mkono. Iko mtu hapa? Wale wanasema Ruto anachapa kazi, nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Harambee! Nilitumwa na Spika Wetangula akasema ya kwamba nikuje hapa na niambie nyinyi msimame imara na serikali ya William Ruto. Simama imara na William Ruto, na hata ukiona mtu anamtusi, umwambie huyo mtu kwenda kule kwenyu uende wafanyie ujinga huko. Wangapi wanatetea William Ruto? Wangapi wanatetea William Ruto? Harambee! Sisi ni watu ambayo Kenya ni nchi ambayo ni tulivu, nchi ambayo inakuwa na heshima, na hao watu wamekula miaka 35 wakiwa uongozi ya nchi hii. Hawa Jomo Kenyatta miaka 30, miaka 15. Jomo Kenyatta miaka 15. Jomo Kenyatta miaka 15. Hawa Kibaki miaka 10. Kibaki miaka 10. Mtoto ya Jomo miaka 10. Hiyo ni miaka ngapi? Alafu asumbue William Ruto miaka 2.5. Miaka 2.5 wanamsumbua. Na unajua mko na habari kwamba walitaka kupindua Rais Moi wakati ule. Ni watu wanajitakia. Na tangu 1964 wamekuwa kwa kiti ya makamu wa rais watu 8, chami moja peke yake. Na bado wanataka. Harambee! Wangapi wanasema William anatosha, William anatosha, William anatosha, William anatosha?
Two term, two term.
Wewe napoteza sauti. Sasa Wetangula ameleta salamu zake na mimi, na sisi tutaendelea kufanya kazi na mbunge wenyu, na mtafute gavana mzuri ambaye hatusi. Huyu ameungana na Wamunyoro, huyu mwingine ameungana na Wamunyoro. Mnajua hiyo? Si mnasikianga akitusi watu? Wakati alifika kwetu akaleta hiyo, tukamwambia my friend, utaenda Utima. Utamwambia nini? Utaenda Utima. Si mulisikia akiwa Chwele alienda Utima? Si mulisikia hiyo? Alienda nini? Na basi msimame imara na huyu Kakai Bisau, kura mupatilishe. Pea Pasu kura. Na msimame na mama kaunti. Huyu Sioi, simama na yeye. Na msimame na Bokose. Na msimame na Ferdinand Wanyonyi. Harambee! Harambee! Pesa ya Wetangula alinipea nilete hapa shilingi 500,000. Hebu hiyo sauti haitoshi.